Turudi hapa Ujerumani. Watu humu nchini wameanza kuhisi makali ya kupanda kwa bei ya umeme, nishati na vyakula. Kadri mfumuko wa bei unavyoongezeka ndivyo watu wanavyozidi kutoridhishwa na serikali. Hayo yanajiri huku serikali ikitangaza hatua za kupunguza matumizi ya nishati kote nchini. John Juma na taarifa zaidi.
Usafiri umekuwa ghali nchini Ujerumani tangu Septemba mosi. Katika miezi ya Juni, Julai na Agosti, kodi ya nishati ilipunguzwa. Aidha, usafiri wa umma uligharimu euro 9 pekee kila mwezi, lakini sasa bei ya mafuta imepanda ghafla, huku nauli kwenye treni na mabasi zikirudi kama zilivyokuwa awali. Na kana kwamba masaibu hayo hayaishi, kuna uwezekano nauli zitaendelea kuongezeka kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta. Wakati huo huo, kampuni za gesi na umeme zinazidi kuwatumia wateja wao taarifa kuhusu ongezeko la bei ya bidhaa hizo. Swali kuu ambalo wengi wanajiuliza na ambalo limetawala mijadala ya umma hata kuwa ajenda ya kisiasa ni je, hali itakuwaje? Serikali ya Ujerumani imetangaza mpango wa tatu wa ruzuku, lakini hadi sasa haijafahamika wazi utajumuisha nini. Kwa upande mwingine, utafiti uliofanywa na shirika la ARD Deutschland Trend la Ujerumani lililokusanya maoni ya watu 1324 umeonyesha raia wana matarajio thabiti. Takriban nusu ya wote waliohojiwa walipendekeza ruzuku isiwe kwa wenye mapato ya chini pekee, bali hata kwa wale wenye mapato ya katikati ili kuwapunguzia mizigo. Uhaba wa gesi pamoja na kuongezeka kwa bei ya nishati zimezusha changamoto kubwa kwa watunga sera serikalini. Maswali wanayokabiliana nayo ni kama je, ni vipi bei ya juu ya bidhaa hizo zinaweza kushushwa bila ya raia walipao kodi kulemewa? Je, ni kina nani haswa wanahitaji kusaidiwa na ni kiwango kipi cha msaada kitolewe ili kuepusha ghadhabu au machafuko ya kijamii? Wakati huo huo, shinikizo la kifedha kufuatia athari ya kuunga mkono sera ngumu ya kigeni dhidi ya Urusi linaongezeka. Na sasa serikali imetangaza hatua kadhaa za kupunguza matumizi ya nishati kote nchini kwa miezi 6 kuanzia Septemba mosi. Ni pamoja na mabango ya biashara yanayotumia umeme kuzimwa ifikapo saa 4 usiku, taa za kurembesha majengo na sanamu kuzimwa usiku, kumbi za umma kutopashwa joto na viwango vya joto ofisini pia kupunguzwa hadi nyuzi joto 19. Hata hivyo, zipo taasisi au vituo kama hospitali, shule, chekechea ambako viwango fulani vya joto vinahitajika vimeepushwa dhidi ya hatua hizo. Kwa maana nyingine ni kwamba serikali inajaribu kuwahimiza raia na wafanyabiashara kutotumia nishati nyingi, badala yake wahifadhi kiasi ili kuepusha hali ya kupungukiwa msimu wa baridi ufikapo.
Ni John Juma huyo na ripoti kuhusu makali ya kupanda kwa bei ya umeme hapa nchini Ujerumani.